Yes, bana, jeshi la polisi mkoani Arusha limesema ya kuwa linachunguza tukio la kijana ambaye alitambulika kwa jina la Bakari Halifa mwenye umri wa miaka 18 kudaiwa kujeruhiwa kwa risasi na msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania ambaye ni Abdulaziz Abubakari mwenye umri wa miaka 30 maarufu kama Dogo Janja. So kabla ya kuendelea na taarifa hii, hakikisha kwamba una subscribe kwa wewe mwanafamilia mpya, lakini pia una like na kushirikisha taarifa zetu kwa watu wengine. Karibu sana kwa siku hii hapa ya leo, na of course moja kati ya taarifa ambazo tupo nazo ni hii ambayo inadai ya kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema linachunguza tukio la kijana aliyetambulika kwa jina la Bakari Halifa mwenye umri wa miaka 18 ambaye amedaiwa kujeruhiwa kwa risasi na msanii wa muziki wa Bongo Flava Abdulazizi Abubakari mwenye umri wa miaka 30 maarufu kama Dogo Janja. Dogo Janja ambaye kwa sasa anagombea udiwani katika kata ya Ngarenaro jijini Arusha kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Anadaiwa amemjeruhi kwa risasi mwanafunzi huyo wa shule ya sekondari Sombetini jijini Arusha. Sasa tukio hilo linadaiwa kutokea majira ya usiku ambayo ilikuwa ni Agasti 23 mwaka 2025. Tukio hilo limetokea wakati msanii huyo ambaye ni Dogo Janja akiwa anashuka kwenye gari na kutaka kuvamiwa na vijana hao kwa silaha za jadi na msanii huyo kufyatua risasi huko katika kata ya Sombetini jijini Arusha. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justine Masejo amesema jeshi hilo linawashikilia watu wawili kuhusiana na tukio hilo ambapo limesema bado linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo ambalo linadaiwa kutokea huko jijini Arusha. Of course ni taarifa ambayo pia tumekufikishia kwa muda huu, lakini kwa wewe ambaye ni mwanafamilia mpya wa chaneli hii, hakikisha kwamba una subscribe, una like na kutuandikia comment yako hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni. Tutakutana baadaye, naendelea kukaa karibu zaidi na chanzo hiki cha habari hadi wasaa mwingine, na kwa heri kwa sasa.